Ni muungano huu siku ya Jumanne jioni kati ya Musalia Mudavadi wa UDF, Uhuru Kenyatta wa TNA na William Ruto wa URP ambao sasa umezua tumbo joto katika muungano wa Jubilee, ikidaiwa kwamba Mudavadi ni mradi wa Ikulu.
I've seen this attempt by forces that we are not ashamed to say.
Who are they?
They reside in State House. And we keep saying this. If there is a need for Musalia Mudavadi to be a president of this country that is so forceful and is so eager that resides within State House, why not come out openly and say, this is my preferred candidate?
Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, Rais Mwai Kibaki amesema kwamba nia yake itasalia kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu ujao unafanyika kwa njia ya amani na hivyo basi asihusishwe kwa vyovyote na siasa zinazoendelea nchini. Kibaki ameongeza kwamba yeye ni mwanademokrasia na ataheshimu uamuzi wa Wakenya sasa na baada ya uchaguzi mkuu ujao. Ingawa tarehe 8 mwezi Juni mwaka huu rais aliwahi kugusia swala hilo.
If you hear that I'm not campaigning for anything, you don't think that I don't believe anything. I know the kind of project we want in Kenya, and I know that it doesn't do anybody any good to preach a different thing.
Vile vile waziri wa fedha Njeru Githae amepinga taarifa ya wabunge wa eneo la Kati.
We have not even formed the official spokesperson for the coalition. That has not been done. We have not even formed the dispute resolutions committee. That requires to be done. We have not formed the other institutions like the elections board. It has not been formed. So there's a lot of work to be done. Tuesday was just the beginning.
Wakati huo huo, kamati ya uteuzi ya muungano wa Jubilee unaohusisha vyama vya TNA, URP na UDF imekutana na kuunda sheria za uteuzi. Wanachama hao wameafikiana kwamba vyama vya TNA, URP na UDF kila chama kitatoa wajumbe 20 katika kila jimbo. Hii ni kumaanisha kwamba ni wajumbe 8460 watakaopiga kura ya siri kuamua kati ya Musalia Mudavadi na Uhuru Kenyatta ni nani atakayepeperusha bendera ya muungano wa Jubilee. Duncan Khaemba, Citizen Nipashe.